Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yes, what's good, ni aje kama kawa, I hope you good. Inaitwa OSTV Tanzania na hii ni OS exclusive. Call me professional info quick time na Mohawa Hunter. PC kali zinanitaga B kwa sababu ni finest for the D. Kama una nguvu na afya mzuri unaweza kuniita Hunter my killer killing the voice and MSC. Siku hizo wananiita I'm the best hunter hunting what you can to kill. Hiyo ni subtopic many point. Usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, lakini njia ya kupita pia usisahau kutufuatilia kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii aka social media, IG, FB na Twitter. Username ni OSTV TZ. Kila kitu kinaenda sawa. Niko na moja kati ya wakali ambao wanafanya industry au sio, aka kiwanda cha burudani upande wa video kinasimama kutoka kusini mwa Tanzania, anaitwa Kalobiz. In case unamfahamu basi utamfahamu zaidi, na kama umfahamu basi leo ndo utamfahamu. Ni aje mzee?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida, you good?
Niko vizuri mzee.
Eh?
Niko vizuri.
Inasemekana kwamba madirekta sio watu wa kuongea ongea na mambo kama hayo. Hii inatokana na nini?
Na sio kuongea tu, hata kukaa mbele ya kamera. Yaani madirekta wengi wanakwepa sana kukaa mbele ya kamera. Sijui ni kwa nini, lakini tukiambiwa umshuti mtu ndo unajisikia raha kuliko kukaa mbele ya kamera. Yaani hiyo iko automatic kwa director yoyote.
Sasa hiyo nyie mnavogomaga vile mtu arudie sini na vitu kama hizo inakuwaje? Yaani mnachukulia easy alafu kwenu nyinyi inakuwa ngumu.
Yaani sijajua ni kwa nini, lakini yani nimejaribu kuangalia hata kwa wenzangu, sio mimi tu, hata kwa wenzangu, lakini wengi kamera wege hawazipendi kukaa mbele yake.
Okay.
Yeah.
Kalobiz ni moja kati ya director ambaye una heshima yako, unaweza nikasema director mkongwe mkubwa na vitu hizo, moja kati ya madirector ambao wana heshima ambao wanapatikana kusini mwa Tanzania. Unakubali kwanza hilo swala?
Yeah, nakubali, nakubali.
Unafikiri hii heshima imetokana na nini yani?
Kwanza kusini, kwanza wasanii wako wengi sana. Vile vile ambao wanafanya video ni wachache, yani wengi sana wanaogopa sana kwenye upande mzima wa kuingia kwenye production, kuanzisha kushoot na vitu kama hivyo. Lakini vile vile nilichogundua pia wanaamini kwamba kila kitu ni Dar es Salaam, kwamba video kali ni Dar, umeona. Sasa mimi ni mmoja wa watu ambao tumejitoa kufanya video kali huku huku kwetu. Kwa vifaa hivi hivi ambavyo tunavyo, tunaweza tukatoa video ambayo inaweza ikachezwa channel zote ambazo hapa hapa Bongo. Kuna video nyingine nishawahi kufanya ikachezwa Stress, umeona? Yaani inawezekana, na tunashuti Mtwara na tunatumia hivi vifaa ambavyo watu wanaona vitu hivi vitu vikali, tunatoa chupa kali, vitu kama hivyo. Sasa nadhani hiyo ndio imesababisha watu waamini kwamba na nafasi yangu fulani huko kusini. Yeah.
Lakini pia ukiachana na director Suli sikosei, wewe inasemekana pia ni moja kati ya director ambaye muna invest sana kununua vifaa yani.
Ndo kikubwa ambacho director anatakiwa uwe nacho, kwa sababu unavyotaka kushuti, kwa mfano ukiwa director unakuta na external na laptop tu basi. Kila kitu unakodishwa, taa unakodi, kamera, vitu vyote, yani kila kitu, budget ya msanii ndio itakodi hivyo vitu vyote. Lakini huku yani msanii unataka kumshuti, inatakiwa kila kitu wewe ukinunue, kamera uwe nayo, reflector uwe nayo, taa, sijui nini, kila kitu wewe uwe nayo. Kwa hiyo ukitaka kushuti kwa mfano video ambayo unatumia Red labda inauzwa milioni 40 na kuendelea huko, unaweza ukaikodi kwa siku labda 200,000, 300,000, 400,000. Kwa hiyo unatumia picha ya milioni 40 kwa 200,000. Lakini unapokuwa huko huko mkoani, ina maana kama unataka kushuti na Red, inabidi ununue Red mzee ya milioni 40 ushuti hizo hizo video za wasanii wengine undergrounds. Kwa hiyo hiyo nayo inabana, sasa inabidi ununue. Sasa unanunua vifaa ambavyo huwezi kupata video kubwa hivyo, lakini inafanya video inakuwa tu kali. Kwa hiyo kichwa nacho kinachangia kwamba nikipiga shoot hii na hii na ukoa jahazi, video inakuwa tu nzuri.
Noma. Mzee baba, ushawahi kufanya na wasanii gani wakubwa katika kushuti yani wasanii ambao majina kidogo yako pale?
Okay, sawa. Yaani kikubwa wasanii wakubwa hawa au ambao wana majina wengi hawaamini kwenye underground. Alafu pia si tuko mkoani, mwingine ukishamwambia niko mkoa anaanza kwanza kufikiria kukusafirisha, kukifika kule kutafutia sehemu ya kulala na vitu kama hizo. Alafu vile vile unakuta anatamani wewe ufanye naye kazi, lakini anaanza kukutumia ngoma yake kwanza, anakutumia afu anakusikiliza. Unamwambia nini kwenye hiyo ngoma? Bwana labda amekutafuta. Mfano kama wasanii kama watatu wanne ni washawahi kunitafuta, siwezi kuwataja kwa majina, lakini walishatumia script zangu kushuti na madirector wengine. Mtu anachukua akili yako Director mwingine, anampa idea ambayo wewe ulishamwambia, na kutumia ngoma unamwambia inavyotakiwa kuwa, alafu then yeye anampa director wake, anatumia vile vile kama ulivyotaka kushuti wewe, na yeye anafanya vile vile, labda unaongezea vitu vichache. Pia nimewahi kufanya kuwa assistance, yani anamaanisha kuwa mtu labda msaidizi, yani kwamba director anataka kufanya kazi na msanii fulani ila anaogopa, anahisi kwamba taweza kweli.
Msaidizi.
Kwa hiyo anatafuta mtu wa kuweza kumsaidia. Kwa hiyo kuwa msaidizi, nimefanya video nyingi sana. Sema tu wengi behind the scene wengi hawikage na huwezi kuandika director wawili kwenye video moja. Kwa hiyo hizo nyingi nimefanya. Ila hawa wasanii wakubwa kipengele chao ni kunisafirisha pia wanaosita. Ila tumeshawahi kufanya na Kigwema, Kigwema naye ni msanii tu mzuri na mkubwa, tumeshawahi kufanya naye pia.
Ukaribu wako na Hanscana upo vipi yani?
Hanscana sio mshikaji wangu sana, japo namba yake ninayo, tunaonana status na vitu kama hivyo, lakini wale jamaa tushawahi kukodi vifaa kwao. Kwa hiyo tunafika pale, unakodishwa vifaa, unatumia then unavirudisha. Na madirector wengi tu washikaji, kwa sababu unavyokuwa na director mwenzako mnakuwa na ushikaji, mna share ideas ambazo zinaweza zikafanya video zinakuwa mzuri. Kuna vitu ambavyo huwezi kuwa navyo peke yako, inabidi uende kwa mwenzio ukazime labda hichi na hichi. Kwa hiyo lazima uwe na washikaji wengi ambao director ambao wanaweza kukusaidia pale unapokuwa uko mjini unafanya kazi, unajua hiki nitapata kwa fulani, hichi kwa fulani. Kwa hiyo Hanscana sio rafiki yangu sana, yani ni washikaji ambao tunakodishana tu vifaa basi. Yeah.
Na nilipata information kwamba katika kukodishana vifaa ushawahi kutumia kamera ambayo anaitumia Hanscana, I mean red camera, au sio eh? Uthubutu ulikuwaje mzee ukasema ah, ngoja niachane na hizi kamera za kawaida, this time around nitumie red, na inasemekana red sasa hivi ndio hot yani.
Kwanza ilikuwa mara yangu ya kwanza kutumia Red na hatukupata msaidizi yoyote. Tulienda kukodi vifaa lakini ile Red haikuwa kwenye budget. Kwa hiyo sasa ikawa vile vifaa ambavyo tunavihitaji wale jamaa hawana. Wakasema basi kama vipi mnataka picha hiyo ambayo mnataka hivyo vifaa vitumike, kwa nini msichukue tu Red moja kwa moja? Chukueni Red, tunawapa na vitu fulani kwa gharama hiyo ya Red. Kwa hiyo tukachukua ile Red. Sasa Red sasa tukupewa mtu ambaye anafanya setting. Kwa hiyo profile ambazo kamera zinakuwa na profile tofauti tofauti kama picha tu, yani kama kamera za simu, yani unataka kubadilisha kwamba hapa nataka niweke black and white hapa nini. Sasa ile Red ina vipengele kidogo. Kwa hiyo setting ambazo ulizokaziweka sio alienda kushuti nani akatuwekea mafaili tofauti. Kwa kila picha naangalia naona da. Sasa kurudi tena ni mbali, unakwenda kushuti, nenda kushuti Kigamboni, wale wanakaa Sinza. Kwa hiyo ilikuwa kipengele. Kwa hiyo ikabidi tuhangaike nayo hivyo hivyo, lakini tulishuti nayo na tulienda kuchukua na ndo moja ya vifaa ambavyo pia tunavipata kwao. Nilitumia, lakini ni kamera moja ngumu, ila matilio yake ni mazuri, picha zake ni mzito, lakini kwa profile ambayo tulizokazikuta pale hatukuweza kuvurugua setting. Tulijaribu sana, tukawa tunakula tu muda. Tukashuti hivyo hivyo. Yeah.
Tutarajie siku moja kuona mzee unaimiliki red camera?
Sijui, tuombe Mungu, lakini Red, mimi naamini kwenye kamera sio sana. Mimi naamini kichwa chako tu director. Unaweza ukapewa kamera kubwa na usifanye maajabu yoyote. So kichwa chako ndo ambacho kitafanya video inakuwa kali na wewe ndo unaheshimika nadhani. Yaani ukiwa na kamera kubwa huwezi kutoa video kali kama hauna idea, hauna creativity na vitu kama hivyo. Yeah, kichwa ndo kitu cha kwanza.
Kuna ule msemo wanasema katika sanaa michongo ambayo tunafanya bila Dar es Salaam inakuwa imeyayushwa, au sio? Japokuwa kuna watu tayari walishatoboa wakiwa mikoani. Moja kati ya director ambaye alipata umaarufu, jina kubwa, au sio? Alikuwa pande za A Town, I mean Arusha, Nisha. Alipatia umaarufu, alipiga vyupa vikali kutokea kule kule na watu wakawa wanamsafirisha naenda Dar es Salaam kufanya kazi na mikoa mingine, au sio? Wewe tutarajie utaendelea kuwa base yako huku kusini mwa Tanzania au baadaye kuna level fulani tutafika and then tutakimbilia Dar es Salaam njia panda ya Ulaya?
Kwanza hakuna watu ambao hawapendi kuwa mastaa kama director. Tunaandikaga tu vile basi tu. Na hata mi waga sipendi sana kuandika andika sana video hiyo na maneno mengi, naandikaga tu jina langu mwishoni tu. Lakini mimi da nataka iniite hiyo. Sitaki mimi kuforce kwenda da. Na sio kama sipati trip za kwenda da, napata ziko nyingi sana. Yaani mtu anakutaka mpaka unasema da, huyu jamaa sasa hivi simu ananipigia sio nimjibu nini? Kwa sababu unajikuta unataka uende mjini lakini muda bado hujafika. Na kwenda kuanza moja da ni ngumu kidogo. Inabidi usugue sugue, shuti shuti bure sana. Sasa waga mimi hivyo sipendi. Sasa nataka da inifuate kabisa. Kwanza nataka wale wasanii nimlete kwanza msanii mmoja hapa pa Mtwara mkubwa, nifanye naye kazi huyu sasa ndo anitoe anifanye nipeleke da kwamba huyu nani huyu? Mbona kama ni mpya huyu? Kwa sababu bado sijaanza kuonekana kwa watu wengi. Sasa nitakapofanya na msanii ambaye ana jina afu nimfanye naye mkoani na huku huku na vifaa vyangu hivi hivi, ndo ambavyo atanipeleka mjini. Kwa hiyo mimi da so siitili sana maana, na kama ningekuwa ni kuforce kwenda da ningeshaenda mwanzoni kabisa. So mpenzi sana. Waga nafanya project Narudi. Na hizo assistance directing hizo zote nazifanya ni Dar, kwamba naenda nasaidia narudi, naenda nasaidia. Kichwa changu kinatumika sana. Yeah.
Profile kidogo, hizi harakati ni passion tu au tulisomea na vitu kama hizo?
Ili uwe mkali inatakiwa usipite darasani, kama kukaa kabisa na mwalimu hapa, ukitaka kushuti umeiona hii ndo huwezi kuwa mkali hivyo. Yaani ukitaka uwe mkali unabidi ukae na mtu ambaye atakufundisha kwamba bwana, twende location, kamera washa hapo. Sasa hapo inabidi upige hivi hivi na hivi ili upate kitu fulani. Haya, fanya huyo ndo, yani hapo ndo utakuwa mkali. Lakini kaa darasani, kiti hicho hapo, daftari funua, hauwezi kuwa mkali. So mimi nilishakaa na Creator Pro 5 ambaye ni director mkubwa tu, shafanya video kibao ambazo za mastaa wengi na nyingine zingine nje ya nchi, kawaleta Bongo kufanya nao kazi. Nishakaa na yule ndo mwalimu wangu na amenifundisha kila kitu, amenifundisha color grading, amenifundisha hizi kamera ipi nzuri, hapo ukitaka kufanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo yule ni kama mwalimu wangu na ndo ambaye amenifundisha kila kitu, Creator Pro 5. Pia nimeshafanya kazi na Ngota, pia ni mwalimu wangu naye ni mkali vibaya sana. Yule jamaa kile kichwa chake sema tu bado hajapata airtime kubwa kwenye mtandao na pia kwenye hizi media hizi za TV na vitu kama hivyo. Lakini anaweza mpaka unasema huyu jamaa da mpaka leo hajatoka kweli. Hivyo yani.
Kalobiz, sasa hivi tuna kampuni, yani wewe mwenyewe au ile kishikaji tu yani?
Okay, kwa sababu ni mkoani, unajua iko kishikaji sana, kwa sababu tukisema tuweke kampuni watu wanaogopa. Unajua underground wengi wanaogopa sana kufanya video. Mtu akishasikia kwamba jamaa
Na nasikia unaogopa pia wewe.
si yani hiyo, so yani mpaka mwenyewe najistukia. Alafu sipendi kukaa katika ile muonekano mpaka mtu anaogopa kwamba jamaa ndo huyu. Yani nataka hata ukisikia jina ukija kuniona sema ah, kumbe ndo huyu. Yani usichukue hivyo, yani jina mtu anasikia ni kubwa, lakini akija kukuona akuchukulie simple ili aweze kukuingia. Mimi kujiswitch, kujifanya wewe ndo tozi sana, waga sipendi sana, naogopa watu nitakosa mpaka kazi. Kwa hiyo wakati mwingine kufanya video kali mkoani, changamoto yake kwanza unakosa kazi kabisa, kwa sababu mtu anaogopa mpaka bei yako. Kwa hiyo kufanya kazi mkoani changamoto yake ni kubwa sana. Sasa mimi nakosa kazi kutokana na kazi, unakuta unatoa mzuri kupita kiasi mpaka mtu anasema huyu jamaa nikimfuata atanitajia milioni 2 huyu. Lakini mimi nashuti bei ndogo sana. Yaani bei ndogo kiasi kwamba mpaka mtu naweza nikasema unashuti bei hii ndugu yangu, utapata kweli hela, vifaa umenunua shilingi ngapi? Umeona? Ndio hivyo.
Ndio swali langu sasa linafuata hapo, uwekezaji wa vifaa ambavyo umeufanya, au si kama nilivyozungumza mwanzoni, wewe ni mmoja kati ya director ambaye inasemekana una vifaa sana, una invest sana. Je, inakulipa au ndo bado watu hawajaelewa? Yaani unafanya leo for passion tu.
Hainilipi kwa kweli. Kwanza kunilipa haijafikia hatua ya kunilipa. Pia nafanya kama ni kitu unajua
Sasa hela ya vifaa unapata wapi Kalobiz? Ya kununulia vifaa.
ndio unatoa sehemu zingine. Unajua unapofanya kitu unachokipenda, yani hela hata huwezi kuwaza kwamba hii nikifanya. Alafu unajua hela ukifanya kitu unachokipenda haiumi kabisa, hata kama umepata kwa shida, yani hata ukatumia kwa pamoja yote haiumi hata kidogo. Ni sawa sawa na kumpa hela mwanamke unayempenda, haiumi, yani haiumizi kabisa, mtu unampa tu yote na ukabaki una hela ukaona tu fresh. Kwa hiyo mimi hichi kitu nafanya kutoka moyoni na siwezi kuacha. Hata nikasema nisishuti nitaumia tu bure, kwa sababu nitakapoona video mbaya inachezwa kwenye TV kubwa ambayo mimi naweza nikafanya kama ile tena zaidi, alafu naona mtu anachezeshwa pale, inaniuma kinoma, kwa sababu naona kabisa jamaa ile video mbona mbaya ameharibu, lakini imecheza pale imefikaje? Kwa hiyo ile kitu inajikuta haiwezekani. Unapiga simu, oya, hebu nitumie ngoma yako ile kwanza tukafanye kitu. Kwa hiyo najikuta nafanya kazi nyingi sana free, wakati mwingine nafanya kazi chini ya bei, unajikuta unanunua kila kitu lakini unafanya kazi, vitu vingine vinaharibika, unakuwa location unadondosha labda lenzi ikipasuka imekufa, unanunua nyingine. Kwenye vifaa vya production hakuna kitu cha 20,000 wala cha 50,000, ni kuanzia 150,000, 200,000, milioni na kuendelea, 800,000, unanunua tu kitu kidogo tu hivyo. Kwa hiyo sijarudisha hela chochote.
Okay.
Yeah.
Bana, inasemekana kwamba hata marefu wana timu zao. Inasemekana kuna wasanii ambao unaofanya nao kazi wengine unawapendelea sana. Msanii kama Nino. Yaani chupa ukifanya na Nino yani unatulia, unatumia nguvu na akili zote. Ila wengine ile hii imekaaje? Skendo inakutafuna. Ushasikia mwenyewe.
Naijua. Sasa ubaya wa production, kuna kitu kimoja ambacho wengi hawaelewi. Unapokuwa unawaza kitu alafu ukampa idea msanii, msanii anaongezea kitu chake, mwingine anakuachia wewe pia ufanye yani fanya unavyoweza. Mwingine unavyomwambia anapindisha, anakuambia bwana, hapa inabidi tupate gari, tupate dada mweupe, wewe utakuwa umevaa hivi, Afu gari itakaa huku tutashuti hivi. Yeye anataka gari hapa haiwezi kufaa. Mi gari nimekosa. Kama vipi tuweke baiskeli hapa, dada mweupe mimi nimemkosa, tutamweka huyu hapa mdogo wangu tu pale nyumbani fresh, simlipi. Dada mweupe tutamlipa. Kwa hiyo unajikuta yeye anabadilisha badilisha, basi sasa unafanya anavyotaka yeye kwa sababu yeye ndio mwenye wimbo. Lakini wakati mwingine unapofanya kazi na watu ambao wanaelewa, video inatoka tu nzuri. Kwa mfano kama Gitaa ni mtu ambaye anaelewa, ukimwambia kitu anaongezea vitu vyake. Nino pia chochote kile ambacho utamwambia lazima ataongeza kitu chake tu ambacho yeye kitakuwa ni kizuri, ambacho hata mimi kwangu mimi nitakiafiki, kinapita vizuri. Kwa hiyo hiyo nayo msanii mwenyewe anachangia. Kama ukiwa na kile anachokuambia unapindisha pindisha, mimi nitakufanya na unavyotaka wewe kwa sababu wewe ndio mteja wangu.
Asante kwa kutazama OSTV.